Bwato TV en direct. Bwato TV, Bwato TV. Michel Menge en direct. Toujours. Bwato TV, Bwato TV. Bamembre bote tunabasalimia siku mingi. Bon, toujours ndio tunawakiaka leo ndio tunachomokaka. Tokea bapatia news 2 jours 3 jours. Na yeye mubaki muna pumuzika, japo mtakuwa na masiko takuingiaka mu réseaux sociaux juu ya kukutia mamega nini. Lakini tuwakele 2 jours 3 jours tubambie vitu vingi biko sérieux. Haiko hapa kishi bange bakiaka mu réseaux sociaux juu ya kuonesha bakuvala makoti ma Versace manini. Unaona? Banamuke kuonesha onesha simekoli, unaona? Unaona? Ndio hivyo. Sisi tuko hapa juste kwa kubapatia info ya siri. Ndio tuko hapa. Toujours kaka kuzungumzia juu ya election ya Congo ya Tshilombo na kufanya analyse na EAC, ndio vitu kwa kuzungumzia saa hii hapa kwa Bwato TV. Na ya tatu bo itakuwa ndio ya kwanza, Matata Ponyo convoqué. Bwato TV en direct. Tunasema mambre bote bafutaka Bwato TV. Hapa ni Michel Menge, directeur wa Bwato TV. Ba mambre bote tunabasalimia. Mbota ya maelamu beba zaliwaka leo, date ya leo mwana anafuata video hii saa hii saa hii. Bon anniversaire yako, mwalifaka video na ufai commentaire kama mimi nakutakia bon anniversaire wote mko nifuata saa hii. Hapa tuko ku siège ya Bwato TV. Hapa tuko kumboka ya Oncle Sam United States. Tunaweza kuona drapeau iko hapa, drapeau iko pale. Hii njo hata sasa mtaona ba journaliste ya Bwato TV. Popote kama mtaona tu journaliste wa Bwato TV mtaona kuna vala hii. Ukiwa na vala hii mwe kama ikikuwa rangi fulani, ikikuwa rangi ya bleu, ikikuwa rangi ya rouge, ikikuwa rangi ya kama tuko na hii drapeau, huyo kama ule ni journaliste wa nini wa Bwato TV. Au ni abonné wa Bwato TV. Ndio mtoto mtaona tuko na hii Bwato TV USA, huyo kama ni mtu wa ni journaliste au réalisateur au cameraman wa Bwato TV. Sasa tutatuma ma micro yetu kule, ma kamera, ndio mtakuwa bana wanavala hii. Huyo kama journaliste wa Bwato TV yule. Basi mpige majiwe, mumkaribishe, mumusuporte, mumuprotege, itakuwa fierté yenu sana juu atawasaidia kwa vitu vingi sana. Asante sana. Tuwazungumzia juu ya Matata Ponyo. Matata Ponyo alikuwa ancien ministre wa économie, ancien ministre wa ancien premier ministre. Aisha kamata mafonction mingi mu Congo. Ni mtu mwenye kwa politicien ya Congo en général, yeye na honorable Bate ndio baisha fa quelque chose ya kuonesha hivi kama biko ba patriote. Mais pako bange baisha kafa kama tena mafonction, hakuna maisha kafa benye abo bishafanya. Ile ni point ya kwanza. Ya pili, gouvernement Tshilejelu iko napenda kumfunga nani Matata Ponyo. Mais Matata Ponyo hii dossier ko njoo dossier iko njoo ya leo. Iko dossier ya Bukanga Lonzo ya 250 millions de dollars. Balisambishaka Matata Ponyo, gouvernement justice ikamwambia kama ikamwakite haana problème.
Kesho nitakuwa bazungumzia mambo ya Biselele. Sasa nimeongea tena mambo ya Biselele tu mbele. Kesho nitakuwa tena mambo ya Biselele, nitakuwa bongelea juu ya Biselele. Ancien nani, ancien conseiller wa Tshilombo. Na niko nasikia kwa nataka kumpatia poste mwa kabambi sana. Beko propose kumpatia ile bambiaka tena kumtia kunani kuane maybe besha tia mtu mwingine mais comme propere ingine soit ambassadeur soit ingine poste ya mkubwa. Njo gouvernement Tshilejelu ile libumbu d'abord. Hapa tuko tunazungumzia mambo ya nani, ya Matata Ponyo, ancien ministre, ancien premier ministre. Hivi gouvernement Tshilombo tena inafungula tena kesi. Kisa kibao mfuatia Matata Ponyo ni kusema pourquoi ya itikake tu kuingia mu Union Sacrée. Aisha katala tingiaka mu Union Sacrée. Tshilejelu inamuexige faut ingie. Ya anakatala. Njo makesi yote akisema tu hivi anaingia mu Union Sacrée, donc makosa yote ebika pena mwakize mwezi maana ni kumwakize nani Matata Ponyo itakuwa yote itakuwa levée. Ile nabambia ni vérité. Hapa kesi iko ku justice, balita batu balita Matata Ponyo ende kuitika Matata Ponyo, batu ya Manyema bakasema abaweze kuitika nani Matata Ponyo atoke pale, balikatala abaweze kuitika. Basi hakuwa na mwingine ya kufanya, il fallait kukamata kutuma baavocat bakaenda. Ndio biko watu biko wanaogopa siku justice ya Tshilombo. Ukisema kita ku constitutionnel bakikuita kule sema utarudia. Chérubin Okende alienda kule na kurudiaka. Donc watu Manyema biko na raison ya ukatala Matata Ponyo asiende kuitika. Jua akienda kule hatujue. Njo kesi kwanza bairemporte tena ku septembre, tunasubiri kama watu wa Manyema batakubali ataenda, na kama watu wa Manyema wanakatala hataenda. Lakini selon mimi Michel Mengi, batu wa Manyema basikubana leader wabo, ba protéger leader wabo. Jua akienda kule hatuyue soro yake itakuwa sama Chérubin au bambebe ku prison bila kumsambisha, na yeye iko sénateur abana droit, na iko ancien premier ministre abana droit ya kumuconvoquer mwele njia. Il faut kufata procédure. Na Tshilombo gouvernement yake ifatake procédure, inafungaka batu injustement. Sasa befungaka Frank Diongo, nani Salomon It Kalonda, batu bengi tukosabia na tutachoka. Beko mu prison injustement. Mike Mukebayi, tutu bote ni batu ya Moise Katumbi. Njo kisa. Donc Moise Katumbi iko animal à abattre ku gouvernement ya Tshilejelu. Ili tutoka zungumzia. Tunapita kwingine parenthèse. Nadhani kama unasikia kuko député mmoja kwa anaongea mu réseaux sociaux, anasema sema kama watu biko na brader pays juu ya contrat ya nani ya Qatar, ya Qatar, batu ya kule Qatar, kule Emirats Arabes, juu ya Sakima, vitu kama hivi. Bandugu na barasire na nabambia hivi, ule type iko député kweli, iko nafanya kazi ya ba député beko batazamana wakati mbutu wakati wa commissaire du peuple, député iko nafanya kazi yake kuinje nyeko normal, bepasha kumsikiliza, na kama kutakuwa iko na mapreuve bakipasha kuita watu ku justice, lakini juu Tshilejelu hakuna mata sikia. Mais ule type ko juste, bitu iko naongea na bitu wenye ko juste na Michel Menga akaka peja kubadanganya. Ile compagnie yeko natumika na Sakima, Ya kutoka kule makata ma Emirats Arabes Unis. Michel Menge anakubambia ni makompanye ya Felix Tshisekedi Tshilombo. Tshilombo njo mwenye ile makompanye. Anakuwa na maflatterie ya kusema kama anaenda kunjo kama usha Tshilombo kuna panda mavio, panda shuka, panda shuka, panda shuka, panda shuka. Kama kwa shika panda shuka, panda shuka kwenda kule juu ya kufanya makope na batu ya kule pour que baseme kama ile makompani iko kujina yabo, masula yabo ndio onekane mbele, Tshilombo anavichama nyuma. Anakosa vile fantôme anavichama nyuma. Naweza msikie jamaa alisema $20,000. Kule tena 20,000 banakamata 11,000 na 9,000 ndio banachia banani gouvernement congolais. Angalia sasa ile maminerais kwa toka kule. Akakonte combien de milliards yenye tuna perdre. Est-ce que inchi yenye ko sérieux banduku? Président mweko sérieux. Anaweza kusikia kubitu ya vile na angalia. Donc juu ile makompanyiko yake na banduku yake ba Christian Tshisekedi, ba Mama Nyakeru ndio biko nyuma ya vile vitu. Na kesho kilo embe mtaniambia Michel Mengo ilikuwa kasava. Na kesho nitakiwa baambia na majina bale Baarabu, bala batia mbele yule masakima tabambia na majina yabo yote na madetail. Tshilombo hana kazi alichofanya ni mafente na maflatterie juu alikuwa pa na garantia 5 na asirudi tena kufanya maelection na abakie kunyumba. Mais juu ya lokoso ya mbongo anaona butamu ya nani ya pouvoir, apende kuacha na apenda kuendelea. Oro contrat ilikuwa ni 5 ans. Shinyo ma signature yenyewe alisinyaka. Mais anasema to donc ile banani ba contrat ni contrat ya 25 ans biko bana exploiter juu ya $20,000 ya. Donc hata mtu tu au uko tu na 20,000 yako unaweza kamata na wewe na kamata Sakima. Njo affaire ya Sakima na Tshilombo. Tshilombo njo mwenye ma société mais analeta mujina ya batu bangine. Na kule shafungula makonti kule Emirats Arabes Unis. Ndio kule ndio banapishaka franga ya fraud. Mais huku kuma Europe pia vile vile basa mafranga ya fraud. Ile Panama Papers na yala mafranga ya bwizi. Mais hapa United States hawezi kuleta franga ya bwizi yenye haina soubassement, haina haijulikani ilitoka wapi. Itakuwa nguvu. Ile ndio nabambia kuhusu Sakima ya kwenu Bakongomani, mulamuke jua Tshilombo, Mungu arete Tshilombo, mumustope Tshilombo. Nanga mwenyewe bataka pouvoir ya bwizi. Ndio balibaka pouvoir ya Martin Fayulu. Alianza kuona anasema sema maneno. Ndio nakuwa vitu bambiaka ni bambiaka mbele Michel Wenga alisemaka jua Nanga. Nanga utapata malédiction. Shida yangu kwa nani nilikuwa ngena naongelea kwa réseaux sociaux. Utapata malédiction ukamata unaiba pouvoir ya batu unapatia mtu mwenye akumerita kile pouvoir. Na ngeko na dénoncer anasema no, atakia kusema hapa juu ya faux et usage de faux juu ya diplôme d'état ya Tshilombo ya Bongo. Nanga sasa toka chini sasa wakati au alikubali ile diplôme d'état ya Bongo juu alikuwa na mapression ya nani ya ambassadeur. Mais kukwaka kunia yake njoo colonel Nanga. Mais alisema dans 2 jours atasema tena. Ma jour à venir, masiku ya mbele ataongea kuhusu ile mambo ya nani ya faux diplôme ya Tshilombo. Donc ingekuwa Kongo ko ba peuple bebi ko soudé na bebi ko sérieux, ndio ilikuwa occasion ya kivundu kivundu bamukimbize Tshilombo ku pouvoir. Mais juu ya Congo pouvoir nani population ya congolais biko distrait na kodaka nyuma ba Fally Ipupa, nyuma ba Ferre Gola, oh je suis Gaulois, oh je suis Wario, oh Warriors.
Oh, mimi niko mtu wa nani wa JB Mpiana, Ngobila, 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 Ngobila. Njo distraction ya peuple congolais na ba traître ba kwanza ni batu ya mkapitale ya Kinshasa. Ingelikuwa hivi ile kapitale ilikalaka hapa ku Nord Kivu, Sud Kivu, na ile mentalité ya batu ya kule Kinshasa, kama Est yote ishakaenda. Mekuona batu ya Sud Kivu na Nord Kivu, Maniema biko soudé na province orientale, njo maana leo ile nchi ayabebewaka. Juu banafaka kama système ya défense, tout ça, tout ça. Juu bapende patrimoine yabo yende. Mais leo Tshilombo akia kubafungulia maporte, anabachia Bunagana. Njo affaire ya Sakima, ile société iko kule ni société ya Tshilombo na batu ndio yuko na mapori. Mufanye attention, msiko na maisha tena mapori ovyo ovyo kuangalia nani mwe mtu jishi. Jua ujue kesho ule mtu kumbi ni pion ya batu ya ngambo. Banauza kule ngambo ya Maluku 12,000 hectares ba Rwandais, soi-disant banauzia Congo Brazzaville, kumbi banabapatia mu Congo 12,000 hectares. Niliona juzi ku réseaux sociaux un chef de localité anaenda ku micro iko naongea, anasema munaone pancarte ba Brazzaville banavuka banakuya mpaka pale kutia pancarte hapo pale, basema pe inakuwa fasi yao. Oye sema tena ba Brazzaville tunakabulana tu mai fleuve Congo, na ngambo ya huku kwingine habana ta parti kote ni kwetu, me banakuya kutia pancarte basola basema mtu asipite hapa. Ile ndio situation ya Sakima, comment les Congolais biko na brader pays abo peke, kisha watu twa bouc émissaire non inakuwa ba occidentaux. Bien sûr ba occidentaux banaibaka misi Qatar. C'est ile saba ba occidentaux banaiba ile zemu na bakeka na muna wekaka wapi ba africain, ba Congolais surtout. Juu fasi yote ba occidentaux biko. Mais pourquoi kule mechi nyingine inaendelea, Congo haiendelee? Ni juu ya dirigeance ya batu ya roho mubaya batu. Tshilombo iko naiba make ba minerais ni bambiaka ku Nord Kivu huko. Huku Nord Kivu. Kwa Lubo na nani? Biko kule ni kama juu ya kuiba minerais. Tshilombo kalabia kwa kule ya oro. Kalabia mambegeti ya diamant. Inaenda fondation ya Kero, inaenda make Tshilombo iko milliardaire hivi. Mais arizika. Mais mimi mseme namwambia atamaliza mubaka kwa bakia 2 mois. 9e na 10e na 11e 3 mois. Inabakia 3 mois. Tshilombo tula mwisi azaza atakimbia mugini. Atakimbia mugini. Juma biko na oh beto beto. Siku yenye itainda Tshilombo atakimbia. Juu biko préparer kubitu mbili. Nimwambie tena beba fata Bwato TV. Bana mchunga Tshilombo kubitu mbili. Swat akikuwa mwerevu nimwambia Tshilombo akikuwa na ba conseiller ajiuzulu, asema Kongomani mikono yulu mufanye transition, mimi naacha. Niko incapable wa kuongoza nchi. Batamusamee na bazungu batapika mikono. Lakini nje Tshilombo yuko apenda kufanya ni election. Yaani kapenda kuongelea juu election, ndio point kwa moyo sasa ya election. Kame nani Bemba biko bana forcer Tshilombo afanye ma election. Na Tshilombo haiko tayari kufanya election. Ndoko problème. Harenile maelema yote kusema kama anaweza fanya ma election. Unaona kama uko unapenda kuoa mwanamke, kuna kwa procedure ya kwenda kuoa. Unaenda kwa kuchumbia. D, unaenda fanya discussion ya mali. 3, dot. 4, état civil. 5, mariage religieux. 6, fête. Inakuwa na ba étape. Élection memema iko vile vile na maétape. Sasa ba éléments yote ya kuonyesha kama Tshilombo atafanya maélection, ile maétape yote haiko réuni. Unaona? Sasa iko napenda kuforcer. Nibambaka tena kama mimi simukona na président Katumbi. Juu ya nini simukonda yake? Juu yeye alisemaka hivi, ni ile fichier kama mubaya, ni kwa mzuri Katumbi tutaenda kwa élection. Nani nayo kuna nani Fayulu akasema hivi, kama ile fichier mimi sitaenda kwa élection. Sasa naona Tshilombo alikuwa anapenda ba opposants waseme non, shi tuna boycotter élection, hatutaenda si bote. Tshilombo angetoka grand. Angesema ah, angerécupérer. Munakatala. Maki nya mpende élection. Twende ku négociation. Dialogue. Unaona? Twende ku dialogue. Après vile dialogue bana kabula maposte. Ministre, député, ministre, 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 barisa gouvernement ingine na Tshilombo anawakia nani? Président. Njo plan Tshilombo alikuwa iko na préparer. Lakini sasa ile président Katumbi alimchomokea, akasema hapa nikiboycotter, nikisema hivi no, nilombe négociation nini? Anasema oh, hapana. Ni bamene nenda kwa élection. Lakini kwa élection chaotique. C'est l'élection chaotique ndio itakuwa élément déclenché. Ndio pale ma aigle mamamba iko na mwangalia. Mamamba iko na mwangalia. Pu biko na. Akifuata élection kijua élection yenyewe haitakuwa haiko bien organisée. Makati électeur kwanza sura haionekane tena. Sura tu haionekane tena carte d'électeur. Fichier batoto ya 6 ans balifaka enrôlement. Unaona? Tuko wakiata hapa kupwea ya élection kisha tutafanya ingine ya kubambia mambo ingine baadaye. Njo préparation Tshilombo anaona tu basi yeye aseme tu baende kuma élection. Bemba sasa na Kamerhe bana muimposer Tshilombo aende tu kuma élection juu bakisema bakienda ku nani dialogue, Bemba ataperde kiti, Kamerhe ataperde kiti. Juu kutakuwa ingine magroupe aso itakuya pale. Bakienda kuma élection Mukwege atakuwa ku société civile, kutakuya nani Fayulu, Matata Ponyo, Sesanga, ba Muzito, ba bote ba traître, ba solo Muzito ni traître. Batakuya bote sema no, tukabulana maposte. Kama kubali tukubali élection, tukubali tukabulana maposte. Ile ma ministère. Itakuwa bo, tukabe kwa maregroupement kabambi. Takutana bo justice. Sasa upatie Katumbi. Juko na nani kabambi. Économie mupatie Fayulu par exemple. Unaona? Ile ingine ma ministère kidogo kidogo jua watelezi babemba biko deja muko biko mu Union sacrée. Union sacrée kuna engregroupement ya nani ya ba politicien bengi ya ma parti politique tel. Babati Lukwebo biko kule. Parti Lukwebo ndiko na parti ya mkubwa. Lukwebo tetika bapatie Bemba ministère ya mkubwa na iko pale. Kuko longile papaka ka papaka traître kale ka kubwa kanani ka cour constitutionnelle et ka assemblée provinciale nationale. Mboso kudia kwanga. Atakubali hivi Kamerhe bebe mboka mbele yake.
Sema hapana, mimi sitaki. Njo italeta shida, problème. Njo maana bale sasa banamwambia président twende tu kuma élection, twende kuma élection juu bakenda kuma négociation hapa bataperdre maposte, mais bakenda kuma élection banayo kama Felix ataiba ma élection na bote banapatia nguvu, batenda kupartager ma pouvoir hapo. Oh, mie niko na batashikilizana, mie niko na badéputé fulani unipatie juu bata kaulana badéputé hawatachaguliwa kwanza, hawatachaguliwa juu hakuna député wa UDPS mwenza chaguliwa kwa député wa nani wa Ensemble iko. Hakuna député wa Moise Katumbi wa nani wa huyu nani Lukwebo anza kuchaguliwa kwa député wa nani wa nani wa Marta Ponyo iko, haiwezekani. Hakuna député wa UDPS mweza kuchaguliwa kwenye député wa Mukwege iko. So watafanya nini? Batafanya nini? Batafanya nguvu baibe ma élection, ma pouvoir ya batu, baende banapatia batu yabo. Sasa banaenda patia batu yabo, sasa ndio wanasema bo tukubulana sema poste ya ba ministère. Njo kwenye Kamerhe, Lukwebo, Bemba biko mbeba Tshilombo. Twende tu kuma élection. Juu bakisema bende ku dialogue, batapita bana perdre ma poste. Lukwebo assemblée atakosa nani? Atakosa le Sénat. Basema no, Sénat patia mtu mwingine. Soit nani Katumbi atabeba Sénat. Au Tshilombo atabeba, atabakia na Sénat. Lakini ngine ma ministère, premier ministre sema tena ku opposition. Oh, tunapatia nani Martin Fayulu premier ministre par exemple. Oh, Sesanga tunapatia ministère nani ya tunapatia ministère nani ya éducation au ya sport par exemple. Pale Kabulo mwana Kabulo atakosa pouvoir. Unaona? Sasa pale abaete itika vile batasema tu no mokonzi toke na ba élection. Juu bana bakikosa kwenda ku ba élection itakuwa shida na batakosa maposti. Njo selon analyse ya Bwato TV, Michel Menge ndio biko msukuma Tshilombo tu bende kuma élection, bende kuma élection, bende ku triquer ma élection, baibe ma élection, après kuba ma élection ba proclamer Tshilombo président, Lukwebo tena abaki ku poste yake, au bapate ministère nyingine ya mzuri, ba ministère nyingine na bakabula kabulani. Na ile sasa tutatuma Tshilombo anatoa pouvoir juu ile élection haiko transparente. Sasa itakuwa transparente, Kabila hata etika. Ni sababu Kabila mwa hii biote. Kabila hata etika, nani Fayulu hata etika, batu mbarabara. Katolika hata etika, bururu barabara. Sesanga nani huku Tshilombo atakuwa perdu. Kimvulu kimvulu mu capital tout la mwisho sasa. Tout la mwisho sasa. Bwato TV en direct. Bo ingine ma partie na bakia sipende kubeba video mrefu. Ni bambeta bambia juu kisha bayasi basi nakona banauza mapori, kunyang'anya mapori biko deja banapanda mamiti. Ndaka bambia kesho tutasoki siko kule. Hapa na kujua juu Sakima kishi Tshilombo anakamata sasa kujekea mali yote ya Kongo. Suku vera leta barani yake ba investisseur bakasema atakia ba investisseur ya kufanya ba millionnaire congolais. Kumbe kwa tatia tu ba conseiller ba ndugu yake ba Tshilejelu ba Mashamu menu njo banakuwa ba millionnaire ba congolais banasabika na ba démontrer combien de fois Tshilombo iko derrière manani ma société, anasema kama ni ma société ya Baarabu, kumbi ni yeye mwenyewe ma société anavichama nyuma ya Sakima. Bwato TV en direct, hapa ni Michel Menge. Tunamaliza leo, tunaongea sujet mbili.
Sakima, election na Matata Ponyo. Bwato TV en direct, Michel Menge. Kesho mtufate ku numéro ingine, ku numéro ingine hapa ku Bwato TV. Mkikuwa na ulizo mtauliza, tutafanya madirect, munaita, mnafanya intervention, unauliza, unapata jibu. Mwingine mweko fashi fulani anauliza, tunakutanisha vile itakusha kuwa mzuri sana, kila mtu alete opinion yake. Bwato TV en direct, Michel Menge, tunamalizia misa leo hapo. Tunawapenda sana. Asante.